Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Naomba tumpokee shekhe, mgeni rasmi ndo atasubiri inshallah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Tumpokee shekhe wetu Sheikh Adam Chora ala Muhammad. Na pia tusimkabe sana hapo, tumkaribishe hapa mbele. Shekhe wetu amekuja muda muafaka kutuombea na dua. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Sallu ala Muhammad, ala Muhammad, ala Muhammad. Karibu Sheikh. Sheikh Hussein amesema ile kiti akalii tena yeye sasa. Naam. Kwema alhamdulillah. Wassalam, karibu. Basi naombeni tuketi. Sheikh karibu sana.
Sasa wakati tunaendelea, sawa, kwa sababu mgeni rasmi alishamaliza, unaweza ukapeleka kwa haraka na yeye akapata nafasi akasema mawili matatu, lakini wakati anazungumza katibu wa wilaya si yupo,
Ndiyo.
ile nafasi katibu wa wilaya
Aha.
lakini sitaki kuzungumza mengi, sawa, tuseme tu machache yanayohusiana na mimi kwa harakati nilizofanya na mpaka.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, mgeni wetu rasmi Sheikh Ramadhani Rashid ametutolea shilingi milioni 2. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Sallu ala rasulillah. Na kumbe tulikuwa tunavutavuta na hizi hotpot tunaziangalia, kumbe ni shekhe wetu alikuwa njiani. Shekhe, kwa wale ambao hawamfahamu Sheikh Adam Ibrahim Chora, ndio shekhe wetu huyo aliyofika, na habari zake tumezieleza msikitini kule. Kama ni historia ya kuandikwa kwenye kitabu, basi shekhe, leo habari zako zilizoelezwa pale za kheri, kitabu kingejaa. Na kama ungeonyeshwa, basi naamini usingeamini watu wana kumbukumbu kiasi gani kwa mambo uliyofanya Karatu. Kwa hiyo mengi yameelezwa, na hapa tulikuwa tunaelekea katika hatua ya dua. Kwa hivyo shekhe wetu Sheikh Adam, kwanza tukupe pole sana na safari, na naamini juzi tuliwasiliana na shekhe, nikamwambia shekhe, tunahitaji ng'ombe. Akaniambia usiongee sana, akaniambia usizungumze, kata simu. Baada ya dakika 5 napigiwa na kijana wake, ananiambia shekhe ameagiza ng'ombe aje achukuliwe. Allahu akbar. Ng'ombe wa shilingi 1,200,000 kamtoa kwenye hadhara hii. Kwa hiyo sasa utayathibitisha yale tuliyoyazungumza msikitini Na yale aliyoyazungumza Sheikh Huseni, ukiona alama yoyote ya Uislamu Karatu, Sheikh Adam Chora wakati akiwa shekhe wa wilaya, misikiti, madrasa unazoziona, au sio Sheikh Huseni yule? Na Sheikh Huseni akaeleza plani ya walimu kulipwa hata hizo 50,000 50,000 ilikuwa ni fikra ya Sheikh Adam Chora. Kwa hiyo yule alotoa eneo lile wakfu, shekhe wetu Sheikh Adam Chora, na Mungu amemjalia amefika salama. Shekhe, tulikuwa tunaelekea ukingoni ukingoni, lakini hata hao vijana mliokuwa mnawaona wanapiga zafa, wale vijana wale ni vijana wa shekhe nani? Wa Sheikh Sharif. Sheikh Sharif alisilimishwa na Sheikh Chora. Sallu ala rasulillah. Sheikh Sharif aliozeshwa na Sheikh Chora. Sheikh Sharif aliletwa Kilimatembo na Sheikh Chora. Chuo cha Kilimatembo kunawiri kwake ni Sheikh Chora. Unaweza ukashindana na huyu mtu kwa thawabu? Wacha mengine ambayo sisi hatuyajui wala hatuyaoni. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Shekhe, hii nafasi iliyobakia ni ya kwako. Hapa tulikuwa tunaelekea kwenye dua pamoja na kupata riziki, maana umati huu mpaka hivi bado hawajapata chochote. Lakini msikiti huu ambao ardhi ile uliitoa kwa moyo mkunjufu kabisa na ukapaombea dua pale, msikiti ule waumini wale, ile dua ni kama bado inawafuata, wameshapata ardhi ekari 40. Allahu Akbar! Ardhi ambayo tumeuziwa milioni 35. Mpaka sasa hivi tumelipa shilingi milioni 10,700,000 cash. Na hapa tulikuwa tunaendesha harambee kwa ajili hiyo. Kwa michango ya waumini wa msikiti wetu na waumini wote walioko hapa imepatikana kama shilingi milioni 3. Na mgeni wetu, mgeni rasmi, ndugu yetu Ramadhan Rashid Njoka, yeye amechangia shilingi milioni 2. Kwa hiyo shekhe, fursa hii ni kukabidhi utoe salamu zako, na vile vile baada ya salamu utuombee na dua, na kabla ya dua inshallah na wewe utuchangie inshallah kile Mungu alichokujalia, na naamini una watu wengi ambao unaweza kuwashirikisha, lakini tunaomba wewe kama wewe kwa nafasi yako, kama ulivyotufadhili ng'ombe, na insha Allah kile Mungu atakachokujalia basi uweze kutupatia. Kwa hiyo Sheikh Hussein, naomba mkaribishe shekhe, shekhe atoe salamu, atuombee na dua.
Asalamu alaikum. Shekhe wetu Chora, umepewa nafasi ya kutoa salamu, lakini pamoja na yote, ukishatoa dua na salamu, kuna maneno nataka niseme ukiwa unasikia, na nitaomba pia ikiwezekana Waislamu wa Tanzania na dunia nzima wasikie. Shekhe wetu karibu na pole sana. Ziko mbili.
Muhammad ya Rab.
Wasalim.
تحية إسلامية صادقة التي تنبثق من أعماق قلبي. أرجو من المولى الكريم أن يحفظني ويحفظكم ila daril jinan. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram alghurri almayamin. Baada ya salamu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Mustafa Muhammadin salawatullahi wasalamu alayhi. Awali ya yote niombe sana radhi, yamepatikana madhaifu ya kibinadamu kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, khuliqa al-insanu dhaifan, mwanadamu tumemuumba ni kiumbe mnyonge mdhaifu, anatumbukia kwenye madhaifu hapa na pale. Nia na shabaha yetu ilikuwa tufike mapema, lakini tunafahamu sote kwamba kila jambo huongozwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nia zetu tayari tulisha kuwemo nanyi tangu saa 3 au tangu saa 4, lakini kufika kwa viwiliwili ndivyo alivyojalia Allah Subhanahu wa Ta'ala tufike saa hizi. Takbir! Kwa heshima kubwa na taadhima, pia niwashukuru wale wenzangu waliosimama kwa dhati katika jambo hili la kujenga msikiti, lakini na kuandaa hafla hii. Haya hayakutokea tu, kuna watu waliojitosa, kuna watu walioshiriki kikamilifu katika kufanikisha hafla hii ya leo. Takbir! Kwa hilo nawaombeeni sana kwa Mwenyezi Mungu insha Allah, na nyinyi awape umri mrefu zaidi yangu na awape kheri nyingi zaidi yangu, kisha awape ucha Mungu. Tuko hapa duniani tumeletwa na Mwenyezi Mungu kwa jambo moja tu. Ametuleta Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uso wa ardhi hii, in this surface of the universe of the earth, katuleta ili tuje tumwabudu yeye. Mambo mengine yote tunayafanya, tukiyafanya kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa hadithi, yale yote tunayafanya yanakuwa ni ibada. Kunyonyesha miaka miwili, mama akinyonyesha hivyo anafanya ibada, kwa sababu hii ni amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoka kutoka nyumbani kwenda kutafuta riziki, hiyo ni ibada, kwa sababu ni amri ya nani? Idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, mkishamaliza kuswali tawanyikeni katika ardhi mkatafute riziki ya Mwenyezi Mungu. Ukitekeleza hivyo unafanya ibada. Hatua zako zote zile unazozitembea kwenda shambani au kwenda dukani au kwenda hotelini kufanya kazi, Mwenyezi Mungu anazilipa. Ukiingia chooni ukatanguliza mguu wa kushoto, hiyo ni nini? Ni ibada. Ukitoka chooni ukatanguliza mguu wa kulia wakati unapotoka, unafanya nini? Ibada. Ukiingia msikitini ukatanguliza mguu wa kulia, hiyo ni nini? Ni ibada. Ukitembea polepole kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu, very slowly, step by after the other, hiyo ni nini? Ukitembea polepole, sio unatembea unakajanga kama kana kwamba ardhi ni ya kwako. Tembea polepole. Ukitembea ukakutana na wenzako Ukawapa salamu, hiyo ni nini? Salamun qawlan min rabbi rahim wamtazu liyawma ayyuhal mujrimun. Tunaelewana? Tunatoa ilmu inayolingana na sisi kwamba Mwenyezi Mungu katuumba na katuleta katika uso wa ardhi hii ili tuje kumwabudu. Sasa huwezi kumwabudu kama hutatekeleza katika maisha yako, katika kila unalolifanya kwa mujibu wa mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja? Are we together? Atadi nkwaro. Sasa baada ya kuwashukuruni, mimi afya yangu sio nzuri sana. Mengi yaliyozungumzwa nimeyapokea, nimeyakubali, nimeridhia. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Sasa nataka nitumie fursa hii. Sijui kuna viongozi wa baraza hapa. Yuko katibu? Yupo katibu wa BAKWATA? Nataka niwapeni zawadi moja nzuri. Semeni wote marhaba. Nawapeni zawadi moja nzuri kama milioni 200 au milioni 500. Semeni wote taqabbal Allahu minna. Semeni taqabbal Allahu minna. Sasa hapa itabidi nisimame. Waheshimiwa sana viongozi mliokuwa mnaendesha shughuli hii na viongozi wa baraza, na hakika humu kuna viongozi wa ngazi ya wilaya kwa nafasi mbalimbali. Wako wajumbe wa baraza la ulama, baraza la mashehe wilaya, ningeomba wasimame. Wako wajumbe wa kamati ya utendaji halmashauri ya BAKWATA wilaya, kama wapo hapa ningeomba wasimame. Na kuna viongozi sana waliotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maimamu, kama wapo hapa wasimame. Nimesema hawa ni viongozi sana kwa sababu wanafanya kazi nzito sana ya kuwaongoza Waislamu katika ibada, hasa ibada ya swala. Tuko pamoja? Nawashukuruni sana na mtaniwia radhi sana kwa kuwasimamisha. Sasa napenda niwaombeni mkae. Nitamsimamisha kijana wenu mmoja. Huyu kijana mashaallah, alhamdulillah, hayahu Allah, ni kijana tuliomsomesha Uganda, kisha tukamsomesha Sudan. Karudi kutoka Sudan ni engineer, engineer mzuri sana, anafanya vitu vya ajabu vikubwa mno. Kuna watu nimewaomba au niliwaomba, lakini kwa siku mbili tatu za nyuma wakawa wamenikubalia kujenga ule uwanja wa msikiti wetu wa Karatu mjini pale. Takbir! Sijawasikieni. Hebu inueni mikono. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa hiyo hilo shirika likahitaji lipate injinia atakayekuja kufanya kwanza kukiona kiwanja, lakini pia na kutengeneza michoro.
Msikiti huo unatakiwa uwe wa ghorofa. Kwa hadhi ya Karatu nadhani si vibaya kuwa na msikiti wa ghorofa. Sawa ndugu zanguni, tuko pamoja. Ustadhi Rajab, aina Ustadhi Rajab? Aljina maahu. Ustadhi Rajab, taala huna amama nnas. Amekwenda wapi?
La annahu dhahaba ila almasjid. Sio yule. Rajabu aliyekuja naye
Yuko Ustadhi Rajab nilokuja naye katokea Nairobi. Amekwenda kuswali. Amepitiliza kwenda kuswali. Huyu kijana ametumwa na hiyo taasisi inayokuja kujenga msikiti. Nimekuja naye hapa lakini amepitiliza kwenda msikitini. Hiyo ni kheri. Hiyo ni kheri kubwa. Nafikiri itabidi tustahamili na kuvumilia. Wazungu wanasema patience is the key of tranquilities. Subira ndio ufunguo wa nini? Wa kheri zote. Bila ya kuwa na subira, hiyo ni ibada kubwa sana aliyoifanya Nabiullah nani? Ayub. Pale aliposema saasbiru hata ya'lamu sabru inni sabirun fi shay'in amarra min as-sabri. Atakuja halafu nitamtambulisha huyo bwana ndio mwenye michoro. Tulilazimika kufanya michoro kwa haraka sana ili kuwapa wale wafadhili wakaingize kule kwao kwenye budget, maana uwezo kupewa msaada pasina kufahamu wale wanaokupa msaada, huo msaada wao unakwenda kufanya kazi gani. Kwa hiyo ametengeneza ramani ya msikiti huo. Utakuwa na vitu vingi, utakuwa karibu na vitu vitano. Sasa raha yake angekuweko hapa angeeleza kwa definition. Bahati nzuri ni kijana wetu, asili yao kwa upande wa mama yake ni Wambulu. Asili ya huyu injinia kwa upande wa mama yake ni Wambulu pale. Ni katika vijana tuliowasomesha huko Sudan, masha Allah, ni mainjinia wazuri, na sasa wamerudi, si ni wanatusaidia? Tuwaombee dua sana. Baada ya kusema haya, niwashukuruni tena kwa kunisikiliza, lakini bado niwaombeni sana radhi, maana muda huu ulikuwa sio kwa kuchelewa kwetu, hii ilikuwa iko juu ya uwezo. Nawashukuruni sana, na sasa fursa niliyoibakiza ni ya kuwafanyia dua. Khairul kalam ma qalla wa dalla, uzuri wa maneno ni yale yawayo machache kisha tukayaelewa. Wa khairul umur awsatuha. Tuendelee na dua sasa. Juu hivi. Sasa tujiandae kwa ajili ya dua. Dua hii tunaifanya kwa ajili ya huu mnasaba, lakini pia nawaombeni kwa kila mwenye jambo lake ndani ya nafsi yake linalomsumbua alitie kwenye nia ya dua hii. Una mgonjwa au wewe mgonjwa au mnafarakana nyumbani hamuelewani, au milango ya riziki haizibuki vizuri. Tunaelewana eh? Milango ya riziki haizibuki vizuri insha Allah. Na katika jambo nililoliombwa, maana nisije kuwa sikulitolea majibu hapa kuhusiana na eneo hilo, nimehitajika na mimi nichangie. Sasa nachelea kutamka hapa, naogopa kutamka hapa. Nipeni nafasi insha Allah, kwa uwezo wa Allah na kwa mapenzi yake Allah na kwa rehema zake Allah na kwa neema za Allah, Kauli yangu ni kwamba nitachangia na wale nilionao, nitachangia na wale nilionao. Nafikiri nimeonekana ninavyofanya, eh? Nitachangia na wale nilionao insha Allah. Inapofika wakati wa kujenga msikiti au pengine kwenye kulinunua hili eneo, na wao watuchangie. Ustaz Rajab, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na washukuruni tena kwa kuendelea kuwa na subira. Tuko kwenye jambo kubwa la kiibada hapa. Kaa yako kila dakika Mwenyezi Mungu anakulipa, lakini isitoshe kuna malaika waliotufunika kikao hiki zaidi ya haya manini haya mahema, malaika waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa tulipo wametufunika kwa mbawa zao. Kwa hiyo tuko kwenye eneo la rehma na neema kubwa linalokuwa na ujira mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukustahimili na ukavumilia, Allah atakulipa maradufu. Nilikuwa nimetambulisha kwamba hapa nimekuja na kijana wetu mmoja ambaye ni injinia. Huyu kijana ni mwanangu, kama atakavyojieleza yeye, ni mwanangu. Tumetoka naye mbali sana. A very long trip and a very long journey, isn't it? Atajieleza na kwamba yeye ametumwa na taasisi fulani ambayo inakuja kutupa msaada wa kutujengea ule msikiti wakati pale pale alipo anazo ramani. Nadhani alichokuwa anatakiwa sasa kufanya ni kuziprint, lakini ramani alizozitengeneza yeye mwenyewe, usimuone mdogo hivi, ni mtu mmoja mzito sana insha Allah, hasa katika mambo yetu haya. Sasa naomba nimkaribishe, nimpe hii mic kidogo. You should have the self introduction and yet tell us what you came with.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu? Shikamoni kwa watu wazima. Shikamoni. Kwa majina naitwa Rajab Abdi. Mimi ni architecture engineer. Kuna organization ambayo tunafanyia nao kazi ambayo inashughulika na kutengeneza misikiti, shule, orphanages, vitu kama hivyo. Sasa kuna msikiti ambao tunakuja kuutengeneza hivi karibuni ambao mimi ndo nimekuwa mtu wa kudesign hiyo msikiti. Huo msikiti utakuwa around, kuna sehemu bado hatuja confirm the location, lakini utakuja utengenezwe hapa karibu Karatu. Kungekuwa kuna projector ningeonyesha details, ningeonyesha kuhusiana na huo msikiti, lakini oh. Kungekuwa kuna projector ingekuwa rahisi sana mi kuonesha details kuhusiana na huo msikiti, lakini kwa sababu hivi vifaa vipo hapa, nitawaelezea kidogo kuhusiana na huo msikiti. Huu msikiti utakuwa kama ndo the main mosque ambayo iko hapa Karatu, na kama occasions kama siku za Eid watu watakuwa na swali hapa, na msikiti utakuwa ni size ya uwanja utakuwa ni 100 by 100 meters. Msikiti utakuwa unachukua almost 10,000 people, wanawake na wanaume ukijumlisha. Na pia kwenye huu msikiti ambao tutakuwa tumeudesign hapa, kuna vitu vingi ambavyo tumefikiria kuongeza ili viweze. Oh, mdomoni kabisa. Okay, sawa sawa, samanini.
Anyway, huu msikiti utakuwa una details nyingi ambazo zitakuwa zimesaidia hapa kwenye huu mji. Kama kutakuwa kuna madrasa za kuwafundisha wanafunzi, kutakuwa na sehemu pa occasions kama kuna conference hall. Hiyo conference hall itakuwa inatumika kama multipurpose. Na kama kuna event yoyote ya kidini ama yoyote ambayo itakuwa iko beneficial to the community, kama occasion kama hii ya leo, hiyo sehemu inaweza ikatumika, ama inaweza pia ikarentishwa kama wageni wakija wanaweza wakarentishiwa hiyo sehemu, alafu hizo pesa ambazo zitapatikana hapo zitatumika kusaidia msikiti, either kufanya renovations, kuwalipa watu ambao wanashughulikia ku maintain huo msikiti, vitu kama hivyo. Itakuwa ni rahisi. Na huu msikiti pia utakuwa na maduka moso, yani vitu vingi ambavyo tumetengeneza kwenye huu msikiti tumevifikiria kuhusiana navyo, vitafanya huu msikiti ujimaintain wenyewe. Once ukiwa umetengenezwa, kutakuwa kuna maduka ambayo yatarentishwa kwa watu, ambapo ile revenue ambayo itapatikana hapo kwenye maduka itatumika kusustain huu msikiti. Kutakuwa kuna sehemu pa kuosha maiti pia, na pia kuna learning places ambazo zitatumika kuwafundisha vijana wetu wa kisasa kuhusiana na mambo yote ya dini, na pia kutakuwa kuna madrasa bosi ya wanawake na wanaume. Na kama kuna swali mtu hajaelewa sehemu anaweza kaniuliza nikamguide kuhusiana na hilo.
Unataka kujengwa lini ama unaanza lini mradi?
Bado hatuja confirm kuhusiana na lini itaanza kujengwa, lakini tunaendelea ku work on the details. Punde kila kitu kitakapokuwa sawa, basi tutaweza kuja alafu tutahabarisha kuhusiana na hilo inshallah. Kuna swali lolote kuhusiana na vitu vyote nilizosema?
Hiyo taaluma umesomea mwaka gani?
Naam?
Hiyo taaluma ambayo umesomea Sudan, Sheikh anasema mwaka gani?
Oh, nimesoma hii faculty yangu Kiarabu inaitwa Kulliyatul Hamara. Nimesoma miaka 6. 6 years.
Umesoma katika nchi gani?
Khartoum.
Na umemaliza mwaka gani? Maana Khartoum kuna vita.
Oh, nimemaliza mwaka 2 years back. Mi vita before ianze nilikuwa nishamaliza shule, nisharudi. So mwaka huo huo ndo vita ikaanza. Sasa mimi nilikuwa nishatoka.
Wewe makazi yako hapa Karatu, Arusha, Nairobi, wapi?
Kwa sasa naishi Nairobi. Ndio nafanya kazi Nairobi, lakini mara chache tunarudi Arusha, Nairobi, Arusha, Nairobi kufanya kazi.
Mtu akikuhitaji labda unaweza kutaja mawasiliano yako maana mitandao. Unafanya kazi nchi yoyote?
Oh, nishafanya kazi nimefanya kazi nchi kadhaa. Nimefanya kazi Uganda, nimefanya kazi hapa Nairobi, nimefanya hapa Tanzania pia. Pia nikafanya Khartoum kwenye embassy. Kama kuna details zozote ambazo mtahitaji kuhusiana na mimi, tutaweza kuwapatia baadaye. Lakini kwa sasa hii occasion ndo very important, sijakuja kuhusiana na mimi. Hii event ni kitu very important kwa Mungu na pia kwa watu ambao wanaishi kwenye hii sehemu. Sasa inshallah biidhnillah hii project itakuja kufanyika hapa ambayo itakuja kuwa na manufaa makubwa sana kwa watu hapa.
Labda huo msikiti tunatarajia labda utakuwa na ghorofa ngapi?
Utakuwa una ghorofa moja, one story building. Ni ghorofa moja, lakini itakuwa ni kubwa ya kujitosheleza. Ndio.
Mimi swali langu nilikuwa niulize, kwa sababu hatuna mategemeo ya kuzaliwa kwa ardhi nyingine, kwa mtazamo wa siku zijazo na vizazi vyetu, kwa sababu tuna malengo ya kufikiria maisha ya baadaye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya sisi tukiondoka, kuna watoto wetu, wajukuu zetu, na hatutegemei kupata ardhi nyingine, kwa sababu ardhi ni adimu sana kwa siku zijazo.
Ndio.
Je, kuna uwezekano wa kuwa na plani aidha ya kuendelea baadaye hiyo ghorofa hata kama ni moja ikijengwa, lakini iwe ina uwezo wa kubeba ghorofa zingine kwenda juu, mathalan kama vile jengo unavyoliona lile?
Kuna
Je, hilo uwezekano wa hivyo upo kwenye taasisi hiyo?
ndio uwezekano huo upo, lakini ni vitu ambavyo kuhusiana na uwanja uliokuwepo na distance zilizokuwepo kuhusiana na hii project ita maintain kama watu in the next couple years from now, huo msikiti utakuwa unaweza kwa sustain watu ambao watakuwa wako hapa. Na pia kama in the future run Kama miaka 10 ijayo, miaka 7 ijayo, pia kutakuwa kuna uwezekano wa kuongeza stories nyingine hapo juu ya huu msikiti ambayo itatumika ku accommodate watu zaidi hapo, zaidi hapa. Ndio.
Jazakallah.
Unataka kuniuliza ama tumemaliza? Imeisha. Hakuna swali jingine? Haya, asanteni sana. Asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mwendelezo wa yale aliyokuwa ameyasema injinia wetu. Unajua, kwanza tuupate huu mwanzo aliokuwa akiueleza injinia, halafu mengine ya kuendelea yanatutegemea sisi. Na mweleo huyu ni mtu aliotumwa. Yale maongezi ya msingi ya kuendelea kuongeza au kutokuongeza yanatuhusu sisi. Mimi ndio nilikuwa kwa niaba yenu kule kuongea na ile taasisi inayokuja kujenga insha Allah. Semeni insha Allah. Kwa hiyo kukuwa nia na shabaha yetu ni kujenga, tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe umri na atupe taufiki na atuwezeshe kuwa pamoja katika shughuli hiyo ya ujenzi. Ila kila zinapokuwa zinazuka fikra zingine za mwendelezo au upanuzi, tutakuwa tunajadiliana pamoja, linalowafikiana tunalowafikiana, basi tutakaokuwa tumewachagua ndio wajumbe wetu wa kutuwakilisha kuwasiliana na taasisi hiyo, watakuwa wanakwenda kufikisha. Tuko pamoja, nadhani tutakuwa tumemaliza. Labda tungepata nani atuombee dua, maana Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, nas'aluka an tujiba da'awatina kama qulta lana ud'uni astajib lakum. Nad'uka ya Allah bikhushu'in, nad'uka ya Rabbi ya Karim ya Sattar ya Hafidh bikhushu'in an tataqabbal du'aana wa tusahhila umurana وتجعلنا يا الله من الشاكرين. اللهم اجعلنا من الشاكرين. اللهم سهل لنا أمورنا ويسر لنا في كل عسير، وفقنا في أعمالنا وأغراضنا أهدافنا وجميع ما وضعناه أمام أعيننا. اللهم يا الله ثبت أقدامنا وقوي إيماننا واجعلنا من المتقين. اللهم اجعلنا من أصحاب اليمين، فأصحاب اليمين مع أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة. اللهم أورثنا الجنة مع المحققين ولا تردنا خائبين. اللهم اغفر لأمواتنا وأموات المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، آبائنا وأمهاتنا، أزواجنا وذرياتنا، أخوالنا وخالاتنا، أعمامنا وعماتنا، مشايخنا ومن علمنا القرآن. يا ذا القوة المتين، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ثبت أقدامنا واجعلنا من المتقين يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nawashukuruni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.